Ehe, shoga yangu, nipe ubuyu.
We acha tu udugu wangu, yaani nimechoka hapo, mwili wote unaniuma.
Najiuliza hapa ndo maji umeanza kwenda kuyachota au?
Wewe!
Onyesho lililopita kwenye Wandembo.
Posa ya nani?
Posa Kidawa.
Kwani kuna nini?
Si baba amemwambia mama eti kesho Kidawa anakuja kutolewa posa aolewe.
Ila zote hizi umetoa wapi?
Kanipa shemeji yako.
Hapa ni kwangu. Hapa ni kwa Wandembo.
Yaani inakuwaje kuwaje unaruhusu kakidawa kale kaolewe mamangu kweli? Sikatakia kwenye ndoa kale jamani.
Wanakuja kumposa Kidawa.
Mama, mimi naolewaje na umri huu jamani?
Mimi sikubali Kidawa aolewe. Na kuhakikisha hili mimi nitapambana kivyovyote vile mpaka kwenye serikali za mitaa mimi nitafika.
Ina maana kabisa ameamua kumtoa mwanae sadaka aliyakuwa bado mdogo hivi.
Mama, mimi hata kwa hili siafikiani nalo na nitalipinga hili kwa nguvu zangu zote.
Usilie mdogo wangu. Hakuna mtu yeyote atakayekubali litokee.
Kwanza mume yuko wapi?
Kashaondoka tu muda mrefu.
Sasa mama, kama kaondoka, wewe unakubali vipi?
Baba yenu kashaamua. Aya, mimi nafanyaje?
Mama, hiyo haiwezekani. Mimi sikubali Kidawa aolewe. Na kuhakikisha hili mimi nitapambana kivyovyote vile mpaka kwenye serikali za mitaa mimi nitafika. Lakini Kidawa aolewe.
Mwanangu, hata usijisumbue kabisa kwenda popote. Hivi unafikiri hiyo serikali sijui kituo cha polisi watamzuia mtu kumuoza mwanae?
Mama, mimi hapa sikubali. Kwa namna yoyote ile Kidawa aolewe, yule bado ni mdogo. Na kama uamini mtaona. Kidawa mwenyewe yuko wapi?
Yupo chumbani.
Mama, mimi hata kwa hili siafikiani nalo na nitalipinga hili kwa nguvu zangu zote. Hem, twende kwa Kidawa. Yaani hata baba kija mimi tutamwambia vile vile, hatuwezi kukubaliana na hii hali hapa nyumbani.
Sikiliza, wewe hapa uolewi. Mimi hilo nitalisimamia mwanzo mwisho. Mimi kwenye hili swala sitokubali. Nitatumia nguvu zangu zote kuhakikisha wewe uolewe. Hata ikibidi kwa Mama Samia mimi nitaenda. Sawa? Sawa. Usilie.
Kitu wewe.
Kulikoni?
Maskini nakwambia leo utanitambua. Sikila mwazini wala namna diswala. Sasa nakwambia hivi kumbe mama ndio ulivyo mzandiki, eh? Oh, mchezo bado hujaisha. Oh, ushaanza na mchezo mpya, si ndio? Sasa nakwambiaje? Nataka hela yangu.
Umemaliza?
Ndio nimemaliza, ila nipe hela yangu. Nipe hela yangu nakwambia. Nipe hela yangu nakwambia.
Unakumbuka nilikwambia mchezo uwezi?
Kwa nini siwezi? Kwa nini siweze?
Hasa kwa taarifa yako, hela yako hii. Wala sina lengo la kukudhulumu. Upo? Ngoja nikuletee hela yako.
Tena usinicheleweshe, umesikia eh? Fanya haraka. Hujui hela nilikotafuta, umesikia eh? Maana wao za wengine, oh, wanafuata mpaka nyumbani mara kumi kumi za kwao. Nataka hela yangu haraka. Nangekuwa nyie.
Shika hela yako. Sasa basi, mchezo mpya haumo.
Ha, shoga yangu. Usinifanyie hivyo. Mwenzio na shughuli ya kaka yangu. Hana mbele wala nyuma, mimi mwenyewe ndo baba na mimi ndio mama. Basi niandike majina manne. Alafu hela nakupa sasa hivi hapa.
Mimi watu wa babaifu siwataki.
Jamani, utaniwi.
Stani kitu gani? Umekuja hapa umekuja kunitania, umekuja kunichamba.
Jamani, basi shoga yangu, basi mwaya. Basi chukua hii hela hii. Hii hela hii ya majina manne. Basi chukua ila majina manne, basi mwaya basi. Alafu hii 5,000 hii ya usumbufu sawa. Usijali mwaya sawa. Sasa mimi na wewe tena. Ah. Usijali sawa mwaya.
Sikiliza shoga yangu. Nishaipokea hela yako. Ubabaifu sitaki. Umekuja papa papa papa. Sasa hivi umetulia.
Jamani, basi mwaya, mimi na wewe tena, hata usijali. Hata usijali.
Mimi ndo nishakwambia hivyo.
Sawa mwaya. Basi baadaye nakuja.
Salimia.
Haya.
Ndugu yangu, yaani sijui niseme umekamatika eh? Maana siku hizi sikuoni hapa kijiweni, au ndo aba jipya hilo? Maana si unajua tena unaambiwa penzi jipya walina noro bana.
Mwanangu, jobu tu yani, eh?
Yeah.
Yaani ni bora nikitoka nje, nikisafiri kidogo inakuwa afadhali yani kuliko nikiwa hapa.
Eti eh?
Eh.
Haya bwana, hata mimi naona, lakini toka ulivyoniambia unatoka na ule mtoto eh? Naona ndo ukenda moja kwa moja, yaani jii mpaka leo hii, au ndo kukua kienyeji? Maanake mtoto yule mafuta, mtoto bado mbichi yule.
Kaka, kaka, kaka.
Eh, ndio.
Eh?
Eh?
Nakuita mara tatu Mwinyi. Yaani kwa sisi watu tunaopenda vitu fulani yani, eh?
Mwambie.
Namna yani yule mtoto tunamuita Mido Kisheti.
Eh?
Eh, yani mtoto yani mtoto hatari yani.
Amesema kuniambia kwamba yule mtoto ni mido, medifidi, mkata shombo au medifidi mkata maji. We.
Ah.
Eh bwana.
Yani ni hatari chifu.
We.
Yani unaekwa nje yani, unaona kwa nje yani. Yani ni mengine niachie mwenyewe yani. Kabisa yani.
Mimi nilikwambia, lakini nilikwambia yani mimi ukinipa pasi tu kazi yangu mimi kuscore. Umeona? Nimescore. Unaona sasa. Mimi sinaga kazi mbovu.
Ah, na mimi sijakuangusha. Mimi najua mpira ukitua tu mguuni yani.
Ndio.
Ah, nyavu tayari, yani goli tayari yani. Yani mpira ukitua mguuni yani mashabiki washashangilia yani.
We. Nakuelewa seneta. Wewe mtu mkubwa.
Nakuamini mwanangu, nakuamini mwanangu.
Wewe mtu ukisikia seneta sio bongo. Seneta ndio Marekani, sio bongo. Marekani ndugu yangu. Basi lakini maisha yanaendelea.
Acha. Fresh.
Kabisa.
Fresh.
Nashukuru Mungu na mimi kama kawaida hapa napambana pambana ndugu yangu. Si unajua tena.
Fresh.
Wakija hapa tena ucheshi kidogo. Bwana nataka nyama robo kilo si unajua tena.
Oa vipi mwanangu?
Shwari.
Sana. Wana wako wapi? Mbona kuna boya kanicall kaniambia yupo hapa.
Nimekuja hapa hata sijamkuta mtu yoyote hapa.
Ha?
Vipi sasa mbona kama hivyo kinyonge nini umetulia afu sikuelewi nini unaumwa nini?
Yaani mwanangu nili ningeumwa kuliko rushubwado unaoendelea pale nyumbani pale.
Upumbavu tena, upumbavu gani?
Sidingi atakumwozesha yule dogo.
Kidawa anaolewa.
Eh.
Kwa hiyo
Sasa kwa hiyo vipi yule dogo huoni kama ni mdogo astahili kabisa kuolewa?
acha uboya wewe. Nisikilize mimi ninachokwambia mwanangu. Nisikilize mimi ninachokwambia. Yule dogo mwacheni aolewe tu. Yaani mwache Dingi aamue maamuzi yake anayotaka kuyafanya. Kwa sababu gani unajua nakwambia hivyo? Atakuja kupata mimba pale pale nyumbani afu uwe msala tuanze kutafutana. Yaani kwamba huyu kamchukua huku kaingia huku kaingia huku kaingia. Mwache aolewe. Yule mtoto wa kike.
Sikiliza mwanangu. Unajua mimi nilikuwa naamini wewe nikija nikikueleza tatizo unakuwa nalo utanisaidia, tuanzie mwanzo mpaka mwisho tukapambane kuzuia hili. Hapo unakuja kuniambia upumbavu kama huu naye.
Au wapi? Au wapi? Mimi siwezi kufanya ujinga kama huo. Yaani Dingi mwenyewe kashaamua, yule si mwanake, wewe mtoto wako yule. Wewe umechangia naye damu tu. Mimi naamini mimi.
Basi sikiliza mwanangu, sikiliza mwanangu. Kwa tufanye yameisha. Si umeshindwa kunipa msaada?
Mimi mwenyewe nakukataa, mimi mwenyewe nipo upande wa Dingi. Yaani Dingi fresh amuozeshe tu.
Baridi kausha.
Na habari zako tu mwanangu hapo unachukua kama vile baridi baridi baridi. Akipata mimba.
Oya mwanangu, baridi nishasema.
Ah, ndo kapata mimba za kitumbo ndi. Acha zako, wewe mbona unakuwa kama sio ngwangwa wakati ngwangwa ngwangwa.
Kausha.
Yaani mwanangu unakuwa kama sio ngwangwa wakati ngwangwa.
Kausha bwana.
Nisubiri nimcheki mtu wangu hapa amekuja kujibamizia hapa maana nimetoka kuyachukua mavuba yangu huko sielewi. Kama vile.
Hebu nifungulie basi bwana.
Basi kitu hapa uingii mpaka utoe hela. Nimechoka kuzalilika.
Sasa kuona nidhalilisha mimi sasa. Basi nifungulie sasa, situzungumzie ndani.
Nipe hela ya watu basi kitu.
Unaona watu wote hapa saizi ni kiza.
Hey.
Hivyo wakitokea wauni wakanivamia.
Yaani uniambie kitu chochote basi kitu bila kutoa hela. Nipe hela ya watu.
Hebu fungua bana mlango. Hebu acha masiara bana.
Nipe hela.
Sasa tunazungumzaje hivi?
Nimechoka kuzalilika baba. Hela ya watu.
Tunazungumzaje hivi sasa?
Tunazungumza tu. Wewe nipe hela. Hapa sifungui bila kutoa hela.
Masikia.
Nishatoa hela ya watu hapa ya mchezo mpya. Nimempa Jamila.
Hebu acha masiara.
Mimi sina masiara na wewe, nataka hela.
Nifungulie basi.
Mimi nimechoka unajua.
Sasa unampa nani faida?
Hey. Yaani wewe baba uniambii kitu kabisa.
Unajua ni kiza saizi.
Toa hela bwana. Mimi siogopi kiza hapa. Mimi nataka hela ya watu. Sio kila siku unanizalilisha tu hapa. Usiniangalie hivyo bwana, nipe hela.
Unajua unanikera.
Nakukera kitu gani? Wewe unanifurahisha.
Unajua unanikera.
Unanifurahisha, nipe hela bwana. Mimi sitaki mazungumzo mengine, nipe hela.
Unanikera.
Yaani hapa uingii leo. Leo, hey, kitaeleweka tu.
Sikia. Hela si hapa. Afungua sasa mlango.
Nipe hiyo hela kwanza. Nipe hiyo hela, kwani ukinipa hela nitashindwa kufungua mlango? Nipe hela hiyo. Mambo gani hayo?
Sasa imetosha.
Hapa kidogo tunaweza tukaelewana.
Fungua basi huo mlango.